Natakiwa kuvuka pale kwenye alama pundamilia, lakini ni mbali sana. Sina muda wa kupoteza. Natakiwa kwenda kutengeneza gari langu la mashindano. Inasema sitakiwi kuvuka hapa na sioni hata mtu mmoja anayevuka hapa. Lakini hakuna anayekuja. Kuja nikimbia haraka. Wii, mguu wangu!
Tumpeleke hospitali huyo jamani.
Ngoja tumbebe kwenye gari langu tumpeleke.
Utu wetu uko wapi jamani? Yaani, mnaona bora kupiga picha badala ya kumsaidia mtu?
Yaani bado siamini kama ulivuka barabara kwenye kona.
Nilikuwa na haraka kufika nyumbani. Mbona nimeshafanya hivyo mara nyingi? Lakini leo
Baraka, ni lazima kuvuka kwenye alama ya pundamilia kila wakati. Ni muhimu zaidi kuwa salama kuliko kumaliza kwa haraka.
Hata ukiwa unavuka kwenye alama ya pundamilia, kila mara subiri na sikiliza kama kuna gari lina
Au pikipiki.
Au kitu chochote kinakuja kabla hujavuka.
Sawa, najua nilikosea kwa sababu kulikuwa na alama pundamilia. Lakini nafanyaje kama hakuna? Kuna barabara nyingi tu Kokotoa ambazo hazina hizo.
Kama hakuna kabisa alama za pundamilia, basi inabidi uangalie mtu mzima au kundi la watu wengi wanaovuka barabara. Hakikisha unavuka nao.
Na uvuke kama unaiona barabara vizuri. Ni ngumu kwako na kwa dereva kuona kwenye kona.
Oh.
Nilitaka kujua unaendeleaje baada ya ajali. Unaendeleaje?
Ndiyo, asante.
Pole sana kwa kuumia mguu.
Pole sana pia. Yaani, nimejifunza sana. Nimegundua kuwa nina bahati sana, nimeumia kidogo tu. Na hakuna mwingine aliyeumia.